Tikise mwenzako mwambie, unaona mambo yanavyoendelea haya? Mwambie nuru inawaka sasa. Mwambie kila mahali nuru itawaka. Fungua kitabu cha Luka, Luka 8 na ule mstari wa 16. Luka 8:16.
Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 16.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo.
Hakuna mtu ambaye akiwasha taa anaweza kuifunika kwa chombo. Hakuna mtu yeyote, huwezi kuwasha taa baadaye ukaifunika kwa chombo. Sasa kuna watu taa zilikuwa zimewaka, lakini kuna watu taa zimezimishwa, zimefunikwa. Kuna watu wameenda kwa waganga wakafunika taa yako isiwake. Ala, sema amina kubwa nisikie tena. Hakuna mtu anayependa maisha mabaya mwanangu. Hakuna mtu anayependa kula matembele kila saa. Hamna mtu anayependa kuvaa nguo ile ile. Hakuna mtu anayependa kukaa asinukie. Hamna mtu anayependa kukosa pesa. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Lakini kuna watu wakiona taa yako inawaka au nyota yako inawaka, wanaifunika isiwake, isiwake. Watu wateja wasije kwako, watu wasaidia yule pale dada. Kuna mtu taa, kuna mtu kufunikiwa taa yako yenye kibali, hata Mungu asikuone. Wengine wakawa wanapona, wewe hauponi. Kumbe kuna watu wamefunika taa yako ya uponyaji. Leo ninataka niongee na wewe, wewe ambaye umezimishiwa taa yako, wewe ambaye taa yako imefunikwa, hata kama umefunika na chombo, leo kuna jambo la kuwasha taa mahali hapa. Ukiona mtu anateseka, hajapenda kuteseka. Ukiona mtu hajapata mtoto, hajapenda yeye asipate mtoto. Kuna watu wamefunika ile taa inayoweza kufanya kuleta mtoto. Maana ya taa ikiwaka, maana yake nuru. Na Biblia imeandikwa hakuna mtu anayeweza kuwasha taa akaifunika. Hata mapito unayoyapitia wewe si kwamba unapenda. Kuna watu wamefunika maisha yako na taa yako imefunikwa. Na mimi ninakwambia kila aliyehusika kufunika taa yako lazima anaenda kuonekana. Sema amina tena. Hakuna anayeweza kuwasha taa akaifunika. Hakuna anayependa kuishi maisha ya tabu, maisha ya kuugua, maisha ya kukosa kazi, maisha ya kutokuolewa, maisha ya kutokupata mtoto, maisha ya kufiwa na watoto wako. Hakuna anayependa. Ndiyo maana ya hakuna mtu anayeweza kuwasha taa akaifunika. Kumbe kuna wabaya wetu ambao wanafunika maendeleo yetu ili yasiendelee. Kuna watu wametufunika sisi ili tusionekane, ili tusionekane. Wanawafunika wanao ili nyota yao isionekane, ili wasiajiriwe.
Ili iangaze, halafu baadaye aifunike kwa chombo yeye mwenyewe. Hamna mtu anayependa kuishi na mateso. Hakuna mtu anayependa kuishi bila mali. Hakuna mtu anayependa kuishi bila mume wala mke. Hakuna mtu anayependa kuishi bila mtoto. Hakuna mtu anayependa asifunge ndoa. Hakuna mtu anayependa aishi kwenye nyumba za kupanga. Sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Au kuiweka mvunguni,
Au kuiweka chini ya uvungu,
bali huiweka juu ya kiango,
bali kuiweka juu ya kiango,
ili waingiao wapate kuona nuru yake.
ili wanaoweza kuingia wapate kuona nini?
Nuru yake.
Nuru yake. Hii taa inayokwenda kuwashwa, hata familia yako itaangaziwa milele na milele. Hata kila mtu atakayekuja kwako na atakayekuja kwako na uchawi wake lazima ataonekana. Atakayekuja na uganga wake lazima ataonekana. Atakayekuja na ushirikina wake lazima ataonekana. Kwa jina la Yesu Kristo. Atakayekuja na uharibifu wake lazima ataonekana. Taa tunapoiwasha, usikubali kuiweka chini, wala chini ya uvungu, wala chini ya kitanda. Wewe taa unaiweka juu, ili adui anapokuja lazima aonekane. Aliyetesa wanao lazima aonekane. Ni ndani ya biashara yako, lazima nuru iwe. Nuru inapowashwa, unapowasha taa, huwezi kuiweka chini ya kitanda wala chini ya uvungu. Unapowasha taa lazima uiweke juu
Ya kiango.
ya kiango. Kiango maana yake nini? Aidha ni juu ya meza, ni juu ya stuli, ili kila anaingia lazima aone nuru iwepo. Kuna watu nuru ilikuwa imepotea, nuru ilikuwa imezimwa, taa ilikuwa imewekwa chini ili usionekane. Hata popote ukienda watu wanakuona wewe ni sifuri. Iwe ni watoto wako wakiomba kazi, hakuna anayepata. Hata wewe ukiomba Mungu, maombi yako hayaendi popote. Sasa taa inawekwa juu ya kiango kuanzia leo. Unapokaa ndani ya ofisi yako, elewa kuna taa itakuwa juu ya kiango chako. Iko taa itaangaza maisha yako. Iko taa itaangaza familia yako. Iko taa itaangaza ndoa yako. Kuna taa itamulika usiku na mchana, hata kama umelala, kuna taa itaangaza, kuna taa itamulika, kuna taa itaangaza. Sema amina tena. Na unapotoka leo hapa, tembea ukijua kwamba kama kuna mtu alifunika taa